Swali la kwanza, kutangaza nia. Ameulizwa jenerali, lakini nimeomba nilisemee pia kidogo ili kwa kifupi. Ni kweli nia tumeisikia, imejengwa katika jinsia, imetangazwa mapema. Tukiangalia kanuni za tume ya uchaguzi, kwa kweli mkubwa akosei, ila kuna kitu hakiko sawa. Tume huru, tume hivi inaitwa tume huru au tume ya uchaguzi ile? Tume ya uchaguzi. Neno huru alipo. Hapana, inaitwa tume ya uchaguzi bwana. Wako sahihi hao. Ndio maana tunaomba tume huru. Kwenye maelezo ndio wanasema tume hii itakuwa huru, lakini title yake ni tume ya taifa ya uchaguzi. Yeah. Hapana, neno huru utaliwekaje? Wanaume tuko wapi? Akina mama mlishatuweza, hatuko popote. Nyumbani hatuko. Sasa labda mimi ningesema hivi, swali hili ni muhimu sana kwa sababu ukilifanyia uchambuzi linaibua maswali mengi sana. Nia imetangazwa na imetamkwa kwamba mwaka 2025 ndio tutakuwa na rais mwanamke, si ndio? Kwa hiyo wanaume wote msitangaze nia, labda kama ni mwanamume suruali, lakini mwanamume wa kweli kweli usitangaze nia, kwa sababu imeshatangazwa nia hiyo na tume ya uchaguzi. Labda tusubiri mwongozo wa tume ya uchaguzi, lakini kusema kweli nadhani kuna jambo haliko sawa katika tangazo hili.
Haya, leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke, kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza, kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie.